RubabaTv.
Karibu sana ndugu braza, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa RubabaTv katika kipindi chetu cha simulizi za mtaa. Na leo tutakuwa tuna story inayomhusu dada mmoja hivi. Hii ni story inayomhusu dada mmoja kwa jina na mhifadhi, maana hakupenda kushare nasi jina lake. Ametupa story inayomhusu yeye na mpenzi wake, na lengo la kutupa hii story ili kushare nanyi, ili popote alipo Frank, huyo mpenzi wake, akisikia story hii arudi nyumbani, maana bado anampenda. Nami pia nimependa kushare nanyi, maana ni story inayofurahisha, yenye matukio ya kusisimua na inayotia huzuni, na kusii uisikilize, maana pia itakufundisha kitu kuhusiana na mahusiano. Alianza kutusimulia kama ifuatavyo, na nukuu maneno yake. Nilikuwa nikisoma chuo cha FM kilichopo katika mkoa wa Dar es Salaam, na Frank nilijuana naye nilipokuwa mwaka wa tatu. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimeenda klabu ya Ambiance iliyopo Afrika Sana, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Yalikuwa ni majira saa 6 ya usiku, nilikuwa nimekunywa sana pombe na nilikuwa nimelewa sana. Maana hiyo ndio ilikuwa tabia yangu, yani kila weekend lazima niende klabu, ninywe, nicheze, ninywe, nikishalewa marafiki zangu wanibebe, asubuhi najikuta niko ghetto, sijui hata kilichoendelea jana. Kwa hiyo nilikutana naye pale siku hiyo, nilikuwa nimelewa. Niliwatukana marafiki zangu wote wakaondoka, wakaniacha pale klabu nikiwa mwenyewe. Kulikuwa kuna kochi liko pembeni ya klabu pale. Nikajisogeza mpaka pale kwenye kochi ili nilale. Nikiwa sina hili wala lile, ndo akatokea Frank. Akasogea mpaka pale nilipokuwa nimekaa, akanishika mkono na kuniuliza, "Wewe vipi? Mbona uko mwenyewe hapa? Wewe kwani wewe ni wa wapi?" Nilimuuliza huku nikiwa nimefumba macho kutokana na ulevi nilokuwa nao. "Mimi makazi yangu ni popote," Frank alinijibu. "Ina maana wewe sasa ni ndege, haiwezekani huna makao, hata baba mbinguni ana makao," nilimjibu Frank. "Kwani na wewe kwani wapi?" Frank aliniuliza. "We, kwetu kuna majumba hayo, sio kama kwenu kuna vijumba. Mi sio loko, usinichukulie poa, sijalewa na nguvu au nipige kwata." Nikainuka ili nionyeshe umaridadi wangu. Ile kuinuka nikamwangukia Frank na kulala pale pale. Ile kuja kuzinduka naangalia mbele naona kama kuna foleni. Nikiangalia kushoto kwangu naona maduka mengi sana. Ndo nikagundua niko ndani ya gari. Nikageuka kulia kwangu namuona mtu kavaa kofia, ndo alikuwa anaendesha lile gari. "Wewe nani na unanipeleka wapi?" Nilimuuliza huku nikifumba macho kutokana na usingizi nilokuwa nao. Hakujibu. Ghafla simu yake ikaita. Akapokea. "Halo." "Ndiyo boss." "Nimempata kalewa sana." "Ndiyo. Kwa hiyo nimfanyie nini huyu?" "Sawa boss. Nafanya kama ulivyoniagiza." Hayo ndiyo maneno aliyokuwa akiongea kwenye simu. Nilishikwa na hofu nikihofia labda huyu atakuwa jambazi nini. Ghafla usingizi ukanijia, nikaja kushtuka asubuhi, nachoona ni ceiling board. Nikageuka kulia kwangu nikaona feni inapuliza. Kugeuka kushoto kwangu namuona Frank kalala huku kaachama mdomo akikoroma kwa sauti. Nilishtuka nikamsukuma kwa nguvu na miguu, akakurupuka na kuamka. Nilimrukia na kumtia makofi na kumpromoshea matusi ya nguoni. Akanishika mikono na kunikumbatia kwa nguvu. Ghafla kwa nje ya chumba mlango ukafunguliwa, akaingia kijana fulani hivi mweusi mfupi ambaye ndiye aliyekuwa dereva wa jana yake aliyekuwa akiniendesha. Aliingia, alivyokuta Frank kanikumbatia, alirudi kwa haraka nje akijua labda mimi na Frank tunafanya mapenzi. Maana Frank nilimkurupua akiwa bado hajaamka. Kwa hiyo alikuwa amevaa boxer na mimi binafsi nilikuwa nimevaa night dress, yani mavazi yale ya usiku. Na ilikuwa fupi kweli. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida kwa mtu yoyote lazima utafikiria tulikuwa tunafanya labda mapenzi. Kwa hiyo akarudi nje na kufunga mlango, akakaa kwa nje akisikilizia nini kinachoendelea, maana zile kelele za mwanzo zilimshtua kweli. Baada ya yule kijana kutoka nje, nikaendelea kumtukana na kumkashifu kwa maneno ya hasira. Umeona mimi ni hao malaya wako unaowachukua kila siku, mimi najielewa, we nyao, unaniharibia mimi maisha, bado sijatimiza ndoto zangu. We kichaa, unanilisha dawa alafu unanibaka, sijakufanyia chochote we dada, Alinijibu huku akiwa na hofu. Ndipo yule kijana aliingia tena kwa mara ya pili baada ya kujua kuna ugomvi, huku akasema, vipi, kuna nini hapa? Si huyu dada nafikiri mimi nimelala naye. Yule dereva alishangaa, maana yeye mwenyewe kwa vyovyote vile alijua mimi na Frank lazima tuna mahusiano na usiku huo mzima tutakuwa lazima tumefanya mapenzi. Dereva akamuuliza Frank kwa mshangao, kwani hujalala naye? Nawezaje kulala na mtoto wa mtu? Hata simjui, na wewe wengine hawa unaweza ukapata kesi kujibebea magonjwa. Frank alimjibu. Baada ya kusikia hayo maneno, nikaanza kujipa matumaini labda huenda Frank hajanibaka. Lakini wasiwasi wangu ulikuwa hapa. Kwa nini yale mavazi? Kwa nini Frank avae boxer? Au kwa nini nivae night dress alafu tumelala wawili, mimi mwanamke na yeye ni mwanaume? Ghafla akatokea mdada ambaye ndiye aliyekuwa mke wa yule dereva. Aliingia na kuuliza, vipi huku kuna nini? Huku mbona kelele nyingi sana? Si huyu dada anamlalamikia bosi kwamba kalala naye. Dereva akampa mke wake story nzima ilivyokuwa. Mke wake dereva naye akashangaa, maana yeye pia alijua kwa vyovyote vile mimi na Frank lazima tutakuwa tuna mahusiano. Ikambidi na yeye aulize, kwani nyinyi hamna mahusiano? Nilijibu kwa hasira, hatuna mahusiano, mpumbavu kama huyu unawezaje kutoka naye? Nilijibu kwa hasira nikijua kwa vyovyote vile lazima Frank atakuwa kanichezea mchezo, kanitambulisha kwa familia ya dereva kwamba mimi ni mpenzi wake. Ndio maana wote walivyokuja waliniuliza swali moja, kwani nyinyi hamna mahusiano? Kwa hiyo nikaendelea kufoka, niachie we mpumbavu. Yule mke wa dereva akaniambia, dada tulia. Sasa ni hivi, dada, ngoja nikupe story nzima, maana wewe ulikuja hapa usiku wa saa 7 ukiwa umelewa. Asante sana ndugu brother mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa RubabaTv na Busy Focus TV. Usikose kipande kinachofuata. Je, mgogoro kati ya Frank na yule binti utaishia wapi? Je, Frank hakulala naye kweli? Je, alitoka wapi kulala naye? Kwani kakosa chumba, hata basi angelala sebleni. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote kila tunapoweka hewani. Ulikuwa nami Arnold Edward toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Simulizi za Mtaa. Usiache kusubscribe na kunifollow Instagram, natumia jina la Arnold Theodori, kwa kifupi Arnold Theod. Asante sana. Endelea kusikiliza RubabaTv.
RubabaTV.